Kwamba mwaka huu tena onyesho hilo litafanyika katika ukumbi wa Mlimani City na itafanyika kuanzia tarehe 18 mpaka 20 Oktoba. Tayari tumeshaweza kupata mawakala wa utalii ambao watakuja pia kama waonyeshaji zaidi ya 200 ambao watatoka katika nchi 60. Lakini pia tumeweza kualika mawakala wa utalii kutoka nchi mbalimbali ambao watakuja kwa ajili ya kutembelea vivutio vyetu zaidi ya 400. Juhudi za kupata hawa mawakala kutoka nje zimeweza kufanyika kwa kiasi kikubwa kwa ushirikiano kati ya Bodi ya Utalii pamoja na balozi zetu ambazo ziko nje ya nchi. Mpaka sasa tumepokea uthibitisho kutoka kwenye ofisi za ubalozi za Tanzania zifuatazo. Ubalozi wa Sweden ambaye pia anawakilisha nchi za Norway, Finland, Denmark, Latvia, Estonia, Ethiopia pamoja na Ukraine. Yeye pia ameweza kusema kwamba amepata waandishi wa habari lakini pia na mawakala wa utalii kutoka nchi hizo. Ubalozi mwingine ambao umethibitisha kuleta mawakala wa utalii ni ubalozi wa Tanzania nchini Malaysia, ambapo yeye ameweza kupata mawakala kutoka nchi nyingine jirani na Malaysia zikiwa pamoja na Thailand, Philippines, Indonesia na Brunei. Ubalozi mwingine ni ubalozi wa nchini China, ubalozi wa Korea Kusini, ubalozi wa Japani, ubalozi wa Canada, ubalozi wa Afrika Kusini, ubalozi wa Tanzania nchini Omani, ubalozi wa Tanzania nchini India, ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza na ubalozi wa Tanzania nchini Brazil. Hata hivyo, bodi inaendelea kufanya recruitment ya mawakala wengine wengi zaidi kutoka nchi mbalimbali ili waweze kuja kushiriki katika onyesho letu. Mawakala hawa wa utalii kutoka nchi mbalimbali watakapokuja pamoja na kuhudhuria maonyesho yetu kwa muda wa siku 3, tutawapa pia fursa ya kuweza kutembelea baadhi ya vivutio vyetu ambavyo viko hapa nchini. Mwaka huu tumeamua kwamba tutawapeleka baadhi ya mawakala hao kutembelea hifadhi ya Serengeti, mamlaka ya bonde ya Ngorongoro, fukwe za Tanga. Tutawapeleka pia kwenye mapango ya Amboni, misitu ya Magoroto, mlima Kilimanjaro, na pia watapata fursa kutembelea baadhi ya miradi ya utalii wa kiutamaduni katika mkoa wa Arusha pamoja na Kilimanjaro. Tutawapeleka pia kusini, kwa maana kwamba tutawapeleka waweze kuona vivutio ambavyo viko katika kanda ya kusini, ambapo tumepanga kwamba tutawapeleka wakaone hifadhi ya Ruaha, Udzungwa na Mikumi, lakini pia watapata nafasi ya kutembelea visiwa vya Zanzibar na Mafia. Ili tuweze kufanikisha onyesho hili, tumeweza kuwapata wadhamini mbalimbali wa hapa nchini, mashirika na taasisi za umma, lakini kampuni binafsi na watu binafsi katika sekta ya utalii. Napenda kuwajulisha kuwa mwaka huu tumepata udhamini kutoka mashirika na makampuni zaidi ya 30. Mashirika na makampuni makuu ambayo yameweza kutoa udhamini ni pamoja na the Global Vector Control Standards ambao wawakilishi wao wako na sisi siku ya leo, lakini pia kwa mara ya kwanza tumeweza kupata benki ya CRDB ambao ni mdau mkubwa sana kwa sekta ya utalii, lakini pia kampuni ya magari ya Arusha ijulikanayo kama Hans Pal Companies pamoja na shirika la ndege la kimataifa la Ethiopia. Wadhamini wengine ambao wameungana nasi kuhakikisha kwamba onyesho letu linafanikiwa ni pamoja na shirika letu la ndege Air Tanzania, tuna wadhamini wetu wengine Auric Air, lakini pia kuna shirika la ndege la Emirates, kuna hoteli ya Serena, Tanga Beach Resort, Double Tree by Hilton Dar es Salaam, Harbour View Suites Dar es Salaam, Ramada Encore Dar es Salaam, Ramada Resort Dar es Salaam, Seacliff Hotels, Protea, Karibu Camps ya Arusha, Masai Lodge ya Arusha, Udzungwa Falls Lodge, Nice Adventure, Coca-Cola Kwanza, Cafe Amiza pamoja na G4 Security Company. Pamoja na wadhamini hao, lakini pia wapo washirika wa bodi ya utalii ambao pia wameungana nasi kuhakikisha kwamba onyesho hilo linafanikiwa. Nao ni Hifadhi za Taifa TANAPA, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, Mamlaka ya Wanyamapori TAWA, Wakala wa Misitu TFS, lakini pia vipo vyama vya utalii ambao na wenyewe pia wameona waungane na TTB ambao ni wakala wa mawakala wa utalii Tanzania, mawakala na Tanzania, lakini pia na TLTO na shirikisho la vyama vya utalii Tanzania TCT, pamoja na chama cha wamiliki wa hoteli Tanzania HAT.